Polepole ana hadhi gani? Yaani Polepole anatakiwa, hata mimi mwenyewe sitakiwi kuwa na hadhi ya kumjibu Polepole.
Hayo.
Ehe, Polepole ni maarufu tu. Lakini Polepole hana hadhi yangu kwa Chama cha Mapinduzi. Hana hadhi yangu.
Nikaona juzi anazungumza kwamba watu wanatumwa. Nikaona ndugu yangu Yona ametoka kuzungumza naye jana tu. Leo Polepole anatoa. Ukaiona video ya Yona ile. Kuna Yona unapigwa msumari hapa na Polepole kwamba machawa mnatumwa kumzungumzia yeye.
Sasa mimi natumwa na nani?
Eti kumjibu yeye.
Sasa mimi natumwa na nani? Mimi nimeanza kuzungumza, ujue mimi wakati nafikiri naanza kuangalia, nilikuambia siku moja mimi nishakaa upinzani. Nishakaa upinzani. Nilikuwa kiongozi wa Chadema kuanzia ngazi ya tawi nikapanda mpaka nikawa kiongozi wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nilikuwa mwenyekiti wa wilaya Temeke pale, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Manake CCM wanaita wajumbe wa halmashauri kuu, pale wanaita baraza kuu. Nimeshawahi kuwa huko. Na nikwambie moja ya Watanzania walioanza kuanzisha ACT Tanzania, sasa hivi wanaita ACT Wazalendo, ni mimi. Tulikuwa Tanzania 20 tu. Na ndio maana ukiangalia ACT Wazalendo wale wote unaoona, hakuna hata muasisi mmoja mule ndani. Waasisi wote tumeondoka. Kwa hiyo sisi waasisi, mimi nilitoka Chadema nimeenda kuasisi chama baada ya tulifikiri kwamba kwa nini tunakuwa na chama ambacho kinateka watu? Kwa nini tunakuwa na chama kinapendelea viti maalum? Kwa hiyo tunakuwa na chama ambacho ruzuku wizi mtupu, ruzuku wizi mtupu. Tunakuwa na chama cha ujinga, utukanaji, matusi kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora tuanzishe chama ambacho tutamuita ndugu yetu Zitto ili wasimuonee, aje huku tufanye siasa. Na bahati nzuri tukamuita. Kwa hiyo leo mimi michakato ile iliyopitia, baadaye nikaenda nikarudi zangu nyumbani kupumzika. Leo mtu kama Polepole ambaye anakuja anadanganya watu mimi nimetumwa. Mimi nipo kwa ajili ya kuzungumzia taifa langu baada ya kupitia vyama vya upinzani, nikaona hawana dira ya taifa, hawana dira. Wao wanataka tu watafute watu maarufu au chonganishe serikali ili wapate madaraka, au watumike na wazungu kama anavyotumika huyo ndugu yako aliyehifadhiwa gerezani, ambaye unaona watoto wake wako Marekani, wengine wako sijui Ubelgiji, au wengine wako Canada, walema wale wanatumika na mataifa makubwa kuhakikisha wanataka kulisabotage taifa letu. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile, na ndio maana sasa hivi sio leo, mimi nimeanza kuzungumza muda mrefu kuhusu taifa langu. Kwa hiyo mimi nataka taifa ambalo linataka kuongozwa kwa amani na utu. Hii amani tulionayo ndio maendeleo yetu. Hii amani tulionayo ndio maendeleo yetu. Na ndio maana unaona Kenya, rais amekasirika, rais wa Kenya anasema dola zaidi ya bilioni 2 wamepata hasara, maduka yanabomolewa, wana vijana Gen Z wanabomoa maduka, wanavuruga biashara za watu. Ndio maana akasema piga risasi ili tujuane kwenye miguu. Alisema wapige risasi kwenye miguu. Sasa Tanzania tutaki kufika huko. Hao wakina Polepole wanataka kutufikisha huko. Nimeona kuna jamaa mmoja yeye ana frustration. Nimemuona kwenye mitandao ya kijamii amejirekodi anazungumza, tuwajibu wamjibu Polepole kwa hoja. Hoja gani mimi nimuulize? Hoja tumemjibu ibara ya 44 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemjibu hoja ya ibara ya 37(5), si asome hata yeye. Tumemjibu hoja ya ibara ya 102 katiba ya CCM.
Anasema hataki kujibiwa na nyinyi, hataki kujibiwa na viongozi wa juu.
Hawana hadhi naye.
Hataki kujibiwa na mtu kama Yona, hataki kujibiwa na mtu kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia amemzungumzia, hataki kujibiwa na mashehe wala mapadre wala wachungaji. Anataka viongozi wakubwa wenye nyadhifa kubwa kwenye nchi.
Yeye hajawahi kuwa na nyadhifa kubwa, ajibiwe na kiongozi mkubwa nani sasa amjibu? Kwa sababu kwanza ashukuru amejibiwa na mkuu wa mkoa. Ashukuru sana. Hata mkuu wa mkoa sijui kwa nini amemjibu. Ashukuru sana. Sasa hajawahi kuwa na hadhi ya ukuu wa mkoa. Hajawahi kuwa mkuu wa mkoa, alikuwa mkuu wa wilaya. Yaani Polepole hadhi yake ya cheo cha serikali amekuwa mkuu wa wilaya, full stop. Ametoka hapo ndo akapachikwa kwenda kule kwenye nini? Kwenye taifa. Ameshika hadhi gani? Kujibiwa na mkuu wa mkoa ashukuru sana. Yeye alitakiwa ajibiwe, sio mashehe. Mashehe ni watu wakubwa ndugu yangu. Ukijibiwa na shehe au mchungaji ni mtu mkubwa. Bora ujibiwe tu na watu choka mbaya huko. Ashukuru Mungu, hata sisi tunamjibu kwa sababu hana hadhi ya kujibiwa. Yeye ana hadhi ya mitandao, kushabikiwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anapata followers wengi. Ujue nilikwambia kuna watu kwenye mitandao ya kijamii, mtu ana account moja, mtu ana jina moja, ana account page za Instagram zaidi ya 20, mtu mmoja. Mimi nimefanya hayo huko. Kwa hiyo Polepole ana mtu mmoja anaitwa Yona Joseph wa Chalinze, lakini Yona Joseph wa Chalinze kuna sehemu anajiita Abirigado, Kuna sehemu Yona anajiita kigogo, kuna sehemu Yona Chalinze sijui anajiita bajaji, kuna sehemu sijui anajiita nini. Mimi nimefungua akaunti inaruhusu Instagram. Sasa ile akaunti zangu zinamjibu Polepole, zinamsifia Polepole, zinamshangilia Polepole. Polepole kazi yake ni mitandao ya kijamii ili kuwafurahisha wazungu wampe hela. Sasa anachofanya kwenye laptop pale alipokaa, maana kazi yake ndio hiyo, hana kazi nyingine. Na ndio maana sasa hata hoja za kuzungumza hana. Maendeleo si yanaonekana, hana hoja ya kuzungumza. Sasa azali mara apite pale posta aseme sijui wapi hii barabara inapitika sijui nini, yani amekosa hoja. Sasa ili awafurahishe wazungu, usiku anafungua akaunti yeye mwenyewe zaidi ya 20, 50, 30 za Instagram. Hapo anajifurahisha mwenyewe, anajipongeza mwenyewe, Polepole chapa kazi, wewe ni mwamba. Huyo ni mtu huyu mmoja anamwambia chapa kazi, Polepole wewe ni mwamba, mwanangu tunakuunga mkono. Lakini mwisho wa siku aje barabarani aone nani anamuunga mkono. Aje barabarani aone watu wanamuunga mkono.
Aje mitaani.
Aje mitaani. Walikuwepo wakina Freeman Aikaeli Mbowe na huyu aliyewekwa gerezani huyu muhaini huyu. Sawa? Huyu muhaini huyu kwa sababu alitaka kutuua. Sasa mimi siwezi kuuawa wakati na familia yangu hapa. Hawa watu walisema wanataka kuandaminisha Watanzania. Wakaenda Magomeni, uliona kuna mtu yupo? Lakini pitia akaunti ya Mbowe, pitia akaunti ya Chadema, pitia akaunti ya yule muhaini, pitia akaunti zao. Utaona kuanzia jana tupo pamoja baba. Leo tutaonana barabarani, mimi wa kwanza kufika Magomeni, kesho mimi utanikuta, sijui nini na nini. Yote haya asubuhi anakuta yeye na mtoto wake. Tena hata huyo muhaini hakwenda. Hata huyo katibu mkuu wao hakwenda. Hata huyo anayejidai anaongea povu Heche huyo hakwenda. Hata huyo mdogo wake hawakwenda wote. Alijikuta yupo Freeman Aikaeli Mbowe na mtoto wake wa kike anaitwa Nicole Freeman. Ndio alikuwa pale Magomeni. Hakuna mtu aliyejitokeza zaidi ya Mbowe na Nicole na askari polisi ambao walikuwa wanalinda ulinzi na usalama. Lakini hakuna mtu aliyejitokeza, wote hao. Lakini ukipita akaunti ambayo ina watu zaidi ya 10,000, baba uko vizuri, mwamba tuko pamoja, tuongoze, leo tutaandamana, tutakinukisha. Kumbe ni mtu mmoja anaandika yeye mwenyewe, anajijibu yeye mwenyewe, anajifurahisha yeye mwenyewe. Akimaliza huyo mtu hizi akaunti 10, anafungua nyingine 20. Anajijibu mwenyewe, anamfurahisha Mbowe. Mbowe akiona anasema ehe, mambo si ndio hayo. Sasa Polepole naye hizo ni akaunti zinafunguliwa na watu, mtu mmoja ana akaunti 50 anajifurahisha. Ndio maana mimi hata wakinitukana sina muda, kwa sababu najua ni mtu mmoja ameamua kunitukana. Yaani anitukana mtu mmoja, nihangaike kufanya nini? Sinaona tu mjinga tu anaendelea na maisha yake. Ndio maana mimi wakinitukana hata sina shida, wakinifurahia na furahi, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini mimi nilikuwepo huko, najua kinachofanyika. Sisi tulikuwa ndani ya makao makuu. Wakitaka kufanya kitu chochote, tuko watu watano tu pale makao makuu. Wanatuambia sasa, kamanda anataka kwenda sehemu fulani, jiandaeni. Tuna akaunti zaidi, mimi mwenyewe na akaunti zaidi ya 50, mwingine na akaunti 50, mwingine kamanda wa anga, sijui nini na nini, kamanda wa nchi kavu. Sasa hayo ni mambo ya kijinga. Ndio maana nilikuwa napitia siku moja matusi, sijui no nini no nini no nini, ilipita siku moja kama ukipupu hapa, si ndio? Mimi nikaambia nyie msio na wasiwasi, Oktoba tunatiki.
Hiyo no reform.
No sijui reform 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 sijui. Na itawafia hivyo hivyo, Oktoba si tunatiki. Sasa ile ilivyo nini?
Bado ipo kweli unaisikia?
No.
No reform.
Sasa kwa na uchaguzi wa CCM walikuwa wanafuatilia uchaguzi.
Kwa imezimwa.
Imezimwa, walikuwa wanafuatilia. Hiki chama kubwa hili. Hili chama linafuatiliwa. Juzi ukumuona Heche alikuwa anafuatilia uchaguzi wa CCM kwa umakini kabisa. Hili chama kubwa, hili sio chama dogo hili, ndugu yangu. Wewe viongozi wote waliachana na hiyo reform reform sijui na nini, wakaanza kufuatilia uchaguzi wa CCM. Sasa baada ya uchaguzi wa CCM sisi tunaenda Oktoba, wewe iache ile ndio reform lao, utaona kama itafanikiwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba walivyoanza siku ile no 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 zao hizo reform sijui no election, sisi tukaja na Oktoba tunatiki. Si wazima? Sekunde moja. Sisi ni binadamu halisi, wao ni magosti. Wao ni magosti, sio binadamu. Na ndio maana walifika sehemu wakakwama. Kwa sababu sasa hii comment yako ya no reform no election inahitaji comment haina. Hii Oktoba tunatiki inahitaji comment inayo. Kwa hiyo wakakata tamaa, ndio maana wamepoteana, sasa hivi hawajui wanafanyaje.
Kwa hiyo leo wale no reform no election wamekata tamaa.
Niliwaambia hiyo slogan ni ya kipuzi, niliwaambia hiyo ni slogan ya hovyo kabisa, haijawahi kutokea. Tumepata slogan nyingi Chadema, walau tuko tunaziona zina maana. Unaweza kuzuia uchaguzi? Wanaweza kuzuia uchaguzi wale?
Wanazuiaje uchaguzi?
Anakwambia mama ajitafakari, asije akaingia kwenye shida kwenye uongozi wake.
Yeah. Yeah.
Anakwambia ajitafakari, ili mradi mchakato huu ufanyike haraka kabla mwezi Oktoba.
Yeah. Hayo ndugu yangu ni mambo ambayo tunatishiana tu, wanamtishia lakini na yeye sasa hivi kishawashtukia, ndio maana unaona mbele kwa mbele. Mwanzo alitaka atumie zile 4R kuongea nao, kufurahia nao ndugu zake. Sasa ameshagundua watu ni wapuuzi, ndio maana ameamua kuendelea na ndio maana tume kila siku inatoa ratiba. Tarehe 14 tunaanza kuchukua fomu. 14 mwezi huu.
Fomu ya urais.
Fomu ya urais zinaanza kuchukuliwa tarehe 14 mwezi huu. Tarehe 27 nafikiri zinakoma mpaka udiwani na ubunge. Tarehe 14 leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 5.
5. Bado siku 9. Siku 9 fomu zinaanza kuchukuliwa. Wenyewe ACT wameteua sijui Mpina yule kuwa mgombea urais. Wengine nao wanateua. Tunaenda kwenye uchaguzi Oktoba. Tukimaliza uchaguzi Oktoba, tunakuja no reform, ndo reaction lao limekufa. Likishafariki dunia wanaanza lingine, maisha yanaendelea mpaka 2030 tunakutana na maisha yanaenda.